Ukiona mtandaoni wamekuambia kwamba wekeza kiasi fulani cha pesa ili upate kiasi fulani cha pesa kila mwezi, ni mara chache sana wawekezaji huwa wanatoka salama. Huwa sishauri sana kufanya biashara ambazo mtu mmekutana tu mtandaoni, unampa pesa, yeye ndio anafanya vitu vyote, halafu baadaye anakupa return. Sasa kwenye hii video ninakwenda kukupa mpango wa biashara ambao utawekeza wewe mwenyewe, utafanya kila kitu wewe mwenyewe na utapata return. Nimekaa chini nikaangalia na nina uzoefu sana na kuku, nikajaribu kutengeneza mpango mdogo kabisa wa biashara ambao unaweza ukawafaa watu wengi sana kama utatembea nao sahihi. Hapa utawekeza kitu kama 1,100,000. Baada ya miezi mitatu, let's say baada ya miezi mitatu utaanza kupata faida ya 500,000 kila mwezi. Wewe mwenyewe, kila kitu utafanya wewe mwenyewe. Utapata hichi kuwekeza kwenye kuku. Kwa mtindo huu nimependa sana kushare na nyinyi hii kwa sababu ya experience. Mwaka uliopita nilikuwa nimewekeza kiasi fulani cha pesa kwenye kuku. Baada ya muda fulani nikaanza kupata return ambayo nilitamani kama kila mmoja angekuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Ni rahisi sana na ninaweza nikasema ni pesa ambayo ipo nje nje sana kuweza kuipata. Huu mpango wa biashara utamfaa sana mtu ambaye bado hana uzoefu kwenye kufuga. Kwa hiyo hapa tutaanza na kuku ambaye walau kidogo tayari anakuwa ni mkubwa. Hawa kuku aina ya chotara, kuna wale wafugaji ambao huwa wanawalea tokea wakiwa vifaranga mpaka wakifikisha miezi miwili, basi huwa wanawauzia watu wengine ili waende na wao wakafuge. Sasa wewe ndio utanunua wale kuku. Moja ya faida ambayo unaipata kwa kununua wale kuku ni kwamba utachagua idadi ya matetea na utachagua idadi ya majogoo. Faida ya pili kama nilivyoongea ni kwamba kuna stage ambazo kuku akiwa kifaranga huwa zinakuwa ni ngumu sana kwa mtu ambaye labda bado huna uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo utakuwa umeziruka hizo stage kwa mtindo huo. Kwa hiyo utahitaji wale kuku 75. Ninaweza nikasema kwamba utachukua jogoo 7, kisha utachukua na tetea. Idadi itakayobaki itakuwa ni tetea. Lengo letu ni kutaka kupata tetea 60 ambao watatutagia kila siku. Kuku aina ya chotara, eneo ambalo nimeona kwamba bei yake ni juu sana, wanauzwa gharama kubwa sana. Nimeona kwamba huyu kuku wa miezi miwili anauzwa shilingi 10,000. Kwa hapa mimi nimechukulia kwamba hawa kuku bei ya jumla utatumia shilingi 750,000 ili kuwanunua. Niwakumbushe tu kama KingoFarm, tunatambua kwamba wafugaji wengi mnapitia changamoto nyingi sana zikiwemo kama vile magonjwa, namna ya kupata faida kwenye kuku wako. Kuna changamoto nyingi sana. Kuna watu ambao huwa tunazungumza nao wapo na changamoto, wanawapa kuku wao dawa lakini kuku hawaponi. Wengine wana miradi ya kuku ambayo bado inawaingizia hasara kila siku. Sasa ukitaka kuzungumza na KingoFarm utapiga hii namba ya simu na sisi tutakutoza kiasi kidogo sana cha pesa, shilingi 3,000 kuzungumza na wewe ili kuweza kukupa ushauri pale mahala ambapo unakwama. Hapa tayari kuku wako unao bandani, utahitaji kuwalisha chakula. Sasa tukisema tuwalishe chakula cha dukani, gharama itakuwa kubwa sana.
Kwa hiyo njia pekee ni kuchanganya chakula, na hapa nitakwenda haraka nikupitishe gharama ambazo utazitumia pale ambapo utakuwa unachanganya chakula na vitu gani ambavyo utaviweka kwenye mchanganyo wa chakula chako. Kwanza kabisa utawalisha vyakula vya aina mbili, utawalisha grower, pia utawalisha layer mash. Grower itawasaidia kuendelea kukua kuanzia miezi 2 mpaka miezi 4.5, na layer mash pale itawasaidia ili waweze kutaga vizuri. Tukianza na grower kwa haraka, kama una peni unaweza ukawa unaandika. Hapa utachanganya dagaa kilo 15 ambazo wastani ni shilingi 10,000. Chenga za nafaka na maanisha mahindi yale ya kubalazwa kilo 40, wastani shilingi 20,000. Nimechukulia kila kilo shilingi 500. Pia utachanganya mashudu. Mashudu ni yale mabaki ya alizeti wanapokuwa wanachuja mafuta, kilo 20, wastani ni shilingi 6,000. Utachukua pumba, mabaki yale ya mahindi wanapoenda kukoboa, hapa ni kilo 23 ambayo wastani ni shilingi 6,000. Chokaa kilo 1 1,500. Unga wa mifupa au ukienda dukani unasema premix, utachanganya 0.75 ambayo ni sawa na 2,500. Pia utaweka na chumvi 0.25 kilo, ila kama umetumia dagaa nyama mle tayari mnakuwaga na chumvi, kwa hiyo unaweza ukaopti kuweka hii chumvi ya mezani. Hii itakukamilishia kilo 100 ambayo gharama yake ni sawa na shilingi 47,000. Sasa mimi hapa nimechukulia shilingi 50,000 kwa sababu maeneo mengi unakuta gharama zinapishana, gharama za kununua haya matilio ya kuchanganyia hii grower yanakuwa yanatofautiana. Sasa mimi nimechukulia wastani ni kilo 50, haiwezi kaenda mbali zaidi ya hapo. Sasa hapa hiki chakula kwa siku watakula kuku wako 75 kwa siku watakula kilo 6. Watakula kilo 6. Hii inamaanisha kwamba chakula chako hiki ili uwalishe mwezi mmoja utahitaji kilo 200. Kwa hiyo utachanganya hivi mara mbili. Kwa miezi 2.5 utakuwa umetumia shilingi 250,000. Naweza labda nikawa sieleweki kwa sababu ninakwenda haraka, na hii kwa sababu ni video, unao uwezo wa kurudia taratibu kunisikiliza. Hapa tunakwenda kwenye grower. Mchanganyo wa grower upo hivi. Utahitaji dagaa kilo 13 ambayo sawa na shilingi 10,000, mahindi ya kubalazwa, chenga za mahindi yani kilo 25 ambayo sawa na 12,500, mashudu utachanganyia kilo 20 ambayo sawa na 6,000, pumba utachanganyia kilo 39, pumba za mahindi namaanisha kilo 39 ambayo sawa na shilingi 12,000, chokaa kilo 2.5, 0.75, 2.75 hiyo ni chokaa ambayo sawa na shilingi 5,000. Utakuja utachanganya premix au unga wa mifupa kilo 2 ambayo sawa na shilingi 4,000, na chumvi ya mezani ambayo ni robo kilo, vijiko sijui vingapi hapa nimechukulia kama shilingi 500, ambayo itakuja bei zake jumla zitakuja kuwa 49,000, na hapa pia nimechukulia kama sawasawa na shilingi 50,000. Lakini uzuri wa miezi 4.5 kuku wako watakuwa tayari wanaweza kujiendesha wenyewe, wanaweza wakawa 50% tayari wanataga. Kwa hiyo hizi gharama nimeziondoa hapa kwa sababu utakuwa unao uwezo wa kuafford. Kwa hiyo tutarudi tu kwenye zile gharama za msingi ambazo zilikuwa za kununulia wale kuku, ambapo palikuwa pana shilingi 750,000, na hizi gharama ambazo umewalisha hii grower kwa kipindi ambacho walikuwa hawazalishi ilikuwa 250,000. Tutapata jumla ya shilingi 1,000,000. Sasa hii 1,000,000 sijaweka gharama za usumbufu kama vile gharama za dawa, sijui kusaga, gharama za tunasemaga ni dharura. Vitu vingine huwaga tunachukuliaga 10% ambayo itakuwa ni sawasawa na shilingi 100,000. Kwa hiyo tukijumlisha hapo tutapata shilingi 1,100,000. Huo ndio uwekezaji ambao utaufanya wewe ndani ya miezi 2.5 basi kupata kitu chochote kile.
Baada ya hapo sasa utaanza kupata mayai kidogo kidogo mpaka baadaye kuku watakaa sawa, utaanza kupata tray mbili. Kuna vitu vya msingi ambavyo utavizingatia. Hii ni biashara kama biashara nyingine. Kwa kawaida yangu na uzoefu najua kwamba haya mayai huwa yanauzwa gharama sana. Ukifeli sana mtu mayai ya chotara unamuuzia shilingi 10,000. Kuna maeneo wananunua haya mayai hadi shilingi 15,000. Usije ukauza mayai ya chotara kwa gharama ya mayai kama vile unauza mayai ya kuku wa kisasa. Tray mbili kwa siku namaanisha kwamba kila siku unaingiza shilingi 20,000. Kwa mwezi utakuwa na uwezo wa kuingiza shilingi 600,000. Na kwenye mahesabu yangu ni kwambia kwa mwezi utalisha kilo 200 ambazo zitakuwa sawasawa na shilingi 100,000. Sasa ukichukua shilingi 100,000 ukatoa kwenye 600,000, tuweke labda dharura 50,000, unapata kitu kama vile 450,000 kama faida pekee ambayo unaipata kwa mwezi. Pamoja na yote haya lakini kama umependa hii video na unatamani kufanya hii biashara kwa mtindo huu, inatakiwa uzingatie hatari ambazo zinapatikana katika biashara kama biashara nyingine. Usije ukaenda kufanya hii biashara pasi kuzingatia hatari ambazo zinapatikana kwenye biashara, baadaye ukapoteza afu kaanza kulaumu. Risk management ni muhimu sana katika kila biashara, inatakiwa uzingatie pia pale unapochukua maamuzi ya kufanya biashara. Asanteni sana kwa kututazama KingoFarm, tunawakaribisha sana. Hii ni namba yetu ya simu ambayo unaweza ukatupigia muda wowote ule. Tutakupa ushauri kwa wale ambao wanataka kuanza ufugaji, wale ambao wanafuga, wanasumbuliwa, kuna mambo hayajakaa sawa, au ukitaka tubadilishane uzoefu, utatupigia tu kwenye hii namba ya simu kwa shilingi 3,000. Utupigie kwanza, tutakupa namna ya kuweza kutoa hiyo shilingi 3,000, kisha tutatoa hiyo huduma. Asanteni sana.